Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Lifahamu kabila la Hamar kutoka Ethiopia na mila ya kikatili ya wanawake kuomba kucharazwa viboko. Afrika ina mengi ya kupendeza, ya kufurahisha na yote ya kuvutia. Kama kweli unaipenda Afrika, basi sema kwa sauti na kupenda Afrika. Najua watu wangu wa nguvu wamesema. Ninavyojua mimi kuna makabila mengi hapa barani Afrika, na kwa hapa Tanzania tunayo makabila zaidi ya 120. Najua unaweza kuwa umewahi kusikia au kuona baadhi ya makabila na tamaduni za kushangaza za makabila ya hapa nyumbani, lakini leo natamani kukujuza utamaduni wa ajabu wa kabila la Hamer au Hamar, ambapo wanawake huomba kuchapwa viboko na waume zao ili kuonesha ishara ya upendo walionao kwa wanaume wao. Mwandaji na msimuliaji wa simulizi hii naitwa Abu Twalib Rajab Makame. Unaweza kunipata kupitia mtandao wa Instagram ukiandika Twalib TZ. Kutoka hapa tulipo tunasafiri kwa ndege umbali wa maili 1142 hadi kusini mwa Ethiopia, katika bonde la mto Omo linalopakana na mataifa ya Kenya na Sudan Kusini. Katika eneo hilo lililotanda kutoka mji mkuu wa Ethiopia kuelekea ziwa Turkana linalopakana na Kenya, zinaishi jamii mbalimbali ambazo nyingi bado zipo katika vijiji vya kienyeji vya zama zile za kale, hata kabla ya kuingia kwa ustaarabu. Hata hivyo, katika eneo hilo wengine wamehamia maeneo ya mijini ikiwemo Addis Ababa, katika kile kinachoonekana kufumbuka macho kuhusu uwepo wa dunia nyingine mbali na hiyo yao ya gizani, pamoja na kuyasaka malisho yaliyo bora. Miongoni mwa jamii hizo ni kabila la Hamar lenye wakazi takriban 20,000 katika ukanda huo wenye utajiri wa rutuba na wingi wa mifugo ambayo inaabudiwa mno, hasa mifugo aina ya ng'ombe. Kikubwa na cha ajabu katika kabila hili ni kitendo cha wanawake kuruhusu kuchapwa fimbo au mijeredi kikatili mno na wanaume. Wakati kichapo kikiendelea, badala ya wanawake hawa kukimbia, ndiyo bado huchochea moto zaidi kwa kuwabembeleza wachapaji wao kuendelea kuwatandika tena na tena. Hilo hutokea katika maisha ya kila siku na kuonekana hadharani tu wakati wa sherehe za jando, ambazo wanawake wenye umri mdogo hushuhudiwa wakichapwa viboko ili kuonesha walivyo tayari kujitoa mhanga kwa wanaume. Ng'ombe ni kitu muhimu mno kwa jamii ya Hamar. Ushahidi ni uwapo wa maneno tofauti 27 yanayoeleza rangi ya ng'ombe kwa lugha ya kabila hilo. Cha ajabu ni kwamba kabila hilo linaamini kuwa alama za makovu yanayotokana na vichapo hivyo ni ishara ya uwezo wa mwanamke kutoa pendo lote kwa waume zao. Mwanamke anayechapwa viboko hujiwekea heshima pindi atakapojikuta ameingia katika matatizo ya usoni kama ujane au njaa, kwamba tatizo lolote likitokea katika siku hizo za mbeleni, watawageukia wale wanaume waliowachapa zama zile za ujana huko nyuma, wajaribu kukumbuka makovu hayo na hivyo wawasaidie katika utatuzi wa shida zao. Hivyo inakuwa ngumu mno kwa mwanamume kukataa kumsaidia mwanamke huyo aliye katika uhitaji, shida au dharura. Wanawake wanachapwa kama sehemu ya kutoka ujana kwenda utu uzima kwa wavulana. Wakati wanafamilia wanawake wanapotangaza penzi lao kwa kijana wa kiume aliye katikati ya sherehe hizo. Baada ya sherehe, mvulana anakuwa mwanamume kamili na sasa anaruhusiwa kuoa. Utamaduni huo wa kikatili hujulikana kama ukulibula.
Na kwa mara ya kwanza ulikutwa na mpiga picha wa Daily Mail. Huyu bwana anaitwa Jeremy Hunter. Badala ya kukimbia, wanawake huwaomba wanaume kuwachapa tena na tena wakati wa sherehe hizo zinazofanyika katika bonde hilo la mto Omo. Wanawake wa Hamar huvaa mitindo ya namna nyingi, ikiwamo mavazi kutokana na ngozi ya mbuzi zilizonakshiwa kwa shanga zinazotokana na majani, huku nywele zao zikifunikwa kwa mchanganyiko wa grisi na udongo mwekundu. Kwa upande wa wanaume, mitindo ya uvaaji wao ni ya kawaida tu, isipokuwa upakaji rangi katika nyuso zao ambazo alama huonesha hadhi zao au upandaji wa ngazi ya kijamii. Kufikia wanaume, wavulana wa Hamar hupitia taratibu mbili za sherehe za jadi: jando na kuwaruka ng'ombe dume. Wakati wa mchakato wa kutoka ujana kwenda utu uzima, wanawake huimba kwa vigelegele na shangwe, wakitangaza penzi lao kwa kijana huyo na nia yao ya kutaka wapate makovu kwa kutandikwa naye. Huipaka miili yao kwa jibini ili kuweza kupunguza makali ya kichapo ambacho huendeshwa tu na maza, yaani wale wavulana waliopitia tayari jando. Inaelezwa kuwa baadhi ya utandikaji huwa ni ule wenye huba, lakini mwingineo huwa ni ule wa kikatili sana. Lakini mara wanapochapwa wasichana hawa ambao hawaruhusiwi kupiga kelele au kulia, katika hali ya kujivunia huonesha makovu yao kwa ufahari mkubwa kama ushahidi wa ushupavu na uadilifu wao. Hii inatafsiriwa kama aina ya sera ya bima ya kuja kuwasaidia hapo baadaye. Hilo linalenga kubaini iwapo mvulana wa Hamar yu tayari kwa mruko wa kijamii kutoka ujana kwenda utu uzima. Baada ya kufanikiwa kumruka ng'ombe dume daima wakiwa watupu, mvulana wa Hamar sasa anakuwa mwanajamii aliyepevuka, anaweza kuoa. Wakati wa hilo anatarajiwa kukabidhi ng'ombe zaidi ya ng'ombe 17. Masikini wanawake wa Hamar wanapitia mateso yote haya kwa ajili ya kuhakikisha wanalinda na daima kuweza kuweka heshima katika jamii yao. Dunia inajaribu kuwatoa wanawake hawa katika mateso hayo, lakini bado ni ngumu kwa sababu hiyo imekuwa mila inayowapa heshima katika jamii yao. Kuna mengi ya kusikitisha na kushangaza katika makabila yanayopatikana barani Afrika. Hili ni la kwanza tu kutoka katika kabila la Hamar lililopo pale Ethiopia. Tafadhali ungana nami katika makala ijayo. Jina langu naitwa Abu Twalib Rajab Makame. Unaweza kunipata kupitia mtandao wa Instagram ukiandika Twalib TZ.
Asante kwa kutazama OSTV.